Mjole.
Mwadui FC basi lao naliona hapo. Naam. Sasa tulisema kile ambacho unachokiona kwa vyovyote vile uzalendo umewashinda. Janet Balama, mwamuzi wa kimataifa wa Tanzania, anajaribu kumshauri Clemence Manga, anambia Manga, hali hii vipi?
Akiwa anajaribu kubadilishana mawazo sasa kuona nini ambacho kinafanyika.
Manahodha wawili wanaitwa kuja kujadiliana kwa pamoja. Haya, nahodha David Mwasa kwa upande wa timu ya Mbao anakwenda pia Laurian Mpalile, anakataa, unasikia anamwambia mpira unadunda, anamwambia hakuna.
Anaonekana kama Mpalile kama akubaliani na kile mwamuzi ambacho anazungumza.
Wote hata Mbao nao pia wanaamini kabisa kwamba wanaweza wakasawazisha. Anaita manahodha, anamwambia njooni hapa, mpira unaendeshwa kwa taratibu na kwa sheria, sio kwa kuona kwamba uko mbele kwa bao moja basi matokeo yabadiliki. Alijaribu kuwaita manahodha, hawakukubaliana naye, ameamua kumwita msaidizi Michael Mkongwa. Huyu ni senior, moja kati ya waamuzi wa siku nyingi, na wanajaribu kwenda kushauriana wao wawili ama watatu kwa pamoja, pamoja na fourth official, lakini hali halisi ndio hiyo.
Na unaona
Kama kusoma hujui basi hata picha pia uoni.
Dakika tano. Basi tumalize.
Tutamalizia pale kesho, tutaanzia pale. Dakika ya 4 tangu hii hapa, hii hapa.
Dakika 5.
Dakika ya 4 sawa. Sawa. Sawa kapteni. Dakika ya 4 hii hapa tutaanzia pale kama kawaida kesho.
Na bila shaka Clemence Manga anawaambia, na kocha anawaambia wachezaji wake wakapunguze munkari kule.
Haiwezi. Hatuwezi kuendelea. Hatuwezi. Dakika ngapi? Dakika ya 4.
Wamekutana hapa makocha wawili, Etienne Ndayiragije wa Mbao na kocha Barayas wa timu ya Tanzania Prisons.
Sawa. Tutaanza pale Mbao wanaanza kucheza. Mbao wataanza kucheza kesho. Mbao wataanza faulu pale.
Wanasema takriban dakika 5 tu tangu kuanza kwa kipindi cha pili. Anaambia kesho tutamalizia dakika 5, mpira utamaliziwa pale ulipoishia.
Yeah. Na ukiangalia mvua kama bado ipo.
Wamepeana mikono makocha wa timu zote mbili, Etienne Ndayiragije na Abdallah Mohamed Barayas. Wote wanaambia haya. Makocha wamejaribu kutumia busara baada ya nahodha wa timu ya Tanzania Prisons Laurian Mpalile kuonyesha kwamba msimamo wake alikuwa anagoma kwamba anataka mchezo uendelee,
Lakini tayari mwamuzi Clemence Manga alishaamua kwamba mpambano usimame kutokana na hali jinsi ilivyo, mvua kubwa ambayo inanyesha hivi sasa jijini Mbeya. Mchezo umesimama
Ni dhahiri kwamba pambano limevunjika. Ni dhahiri kwamba pambano limevunjika, na bila shaka mwenzangu Masudi Lienye atakuwa anafanya mazungumzo na msimamizi wa kituo Elias Mwanjala na kamisa wa mchezo wa leo Michael Bundala kutoka Dar es Salaam. Muda mfupi tu tutakuwa tumewapa jibu kamili kuona namna gani ambavyo mchezo, hatima ya mchezo huu. Lakini kwa hali halisi pambano limevunjika katika dakika ya 50 ya mchezo kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha hapa kiwanjani, na kwa taratibu unawaona makocha wanajaribu kushauriana. Kocha Etienne Ndayiragije wa Mbao na kocha Barayas Mohamed Abdallah kwa pamoja wanajaribu kuelekezana.
hapo. Busara inatakiwa zitumike sasa, Hassan Mvula, kwa sababu ukiangalia mpira umekuwa uendi, kinachofanyika ni butubutu. Wachezaji wanatumia wanakosa kuonesha kiwango cha hali ya juu. Kinachofanya ni kubenua ile mipira ya juu, butua butua, na wanashinda kuweka kandanda chini.
Sasa kwa hali halisi ilivyo, kesho kwa mujibu wa ratiba kulikuwa na pambano lingine la ligi kuu soka Tanzania bara kati ya wenyeji Mbeya City dhidi ya Mwadui kutoka Kishapu kule mkoani Shinyanga. Na unaona sasa kwa mujibu wa hali halisi ilivyo, Elias Mwanjala mwenzetu Masudi Lienye bila shaka atakuwa anamtafuta msimamizi wa kituo Elias Mwanjala aweze kutoa ufafanuzi wa hatima ya mechi hii na mechi hii iliyovunjika na mechi ya kesho ya utaratibu unakuwa kuwaje. Kwa hiyo Masudi Lienye bila shaka anaendelea kufanya taratibu za kumtafuta Elias Mwanjala, msimamizi wa kituo cha Mbeya katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, na hii itatoa picha na itakuweka wewe katika wakati mzuri kuweza kujua kwamba hatima ya pambano hili, mchezo namba 158 ambao umevunjika katika dakika ya 50 ya mchezo kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha hapa katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, na hatima ya mchezo wa kesho kati ya Mbeya City dhidi ya Mwadui FC kutoka kule wilayani Kishapu mkoani Shinyanga. Na hapa ndipo ambapo unapoweza kuona sasa sehemu ile ya VIP. Bado mwenzetu Masudi yuko pale, Masudi Lienye yuko pale anafanya taratibu zote kuweza kumpata Elias Mwanjala, msimamizi wa kituo, na ndivyo ambavyo tutakujuza hapa muda si mrefu kutokana na hali halisi ilivyo. Hao sasa ndio wale wachezaji benchi lile la Mbao, na kuona kwamba kwa vyovyote vile hali halisi ilivyo, na bila shaka unavyoweza kuona, unaona Shaban Nassor, imekuwa ni kawaida kwa uwanja huu wa Sokoine kwa mapambano haya kuvunjika kutokana na mvua.
Naam. Na miezi hii ukiangalia Hassan Mvula kwa nyanda za juu kusini, mvua zinakuwa zinanyesha sana. Tangu siku ya Alhamisi mvua ilikuwa ni kubwa sana inanyesha, na ukiangalia uwanja maji yamejaa, maji yamejaa, mpira control za wachezaji zinakosekana. Kwa ukiangalia uwanja umejaa maji, wanacholazimu wachezaji ni kutumia tu uwezo binafsi wa mchezaji kuhakikisha kwamba mpira unakwenda, lakini dhahiri shahiri kwamba uwanja umejaa maji na ile mvua bado inaendelea kunyesha hapa katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine jijini Mbeya, hali ambayo ilimlazimu mwamuzi Clemence Manga kuwaita na hawa ni mashabiki ambao wanajaribu kujizuia akiwa amebeba ule ubao jaribu kujizuia na mvua kubwa ambayo inanyesha hapa katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine jijini Mbeya. Takriban dakika 50 mchezo umevunjika hapa katika uwanja wa Kumbukumbu Sokoine. Hassan Mvula.
Na mtazamaji wa Azam Sports 2 kwenye uwanja wa Sokoine, mchezo umesimama, timu zimelazimika kurudi kwenye vyumba vya kubadilisha nguo baada ya mvua kuzidi katika uwanja huu, na kuna baadhi ya kanuni ambazo zimetumika kusimamisha mchezo huu. Na naungana na msimamizi wa kituo Elias Mwanjala, yeye atuambie ni namna gani ambavyo imetumika kusimamisha mchezo huu siku ya leo. Nakushikia mic.
Mimi kama unavyofahamu, mimi ni msimamizi wa kituo, mjumbe wa kamati ya utendaji kanda namba 7. Tumesababisha mpira kwa sababu mvua imekuwa kubwa sana kiasi kwamba inahatarisha usalama wa wachezaji. Tumewasiliana na marefari wakasema hawezi kuendelea, kwa hiyo tumeamua kwa pamoja kwamba mechi hii itachezwa kesho saa 4 asubuhi, itamalizia dakika 41 zilizobaki. Pande zote mbili zimekubaliana, kwa hiyo reporting time itakuwa saa 3, mechi itaanza saa 4 kamili mpaka saa 4 saa 5 kasoro tutakuwa tushamaliza mechi. Tukisubiri mechi nyingine itakayokuja baadaye.
Lakini hali ya uwanja ilivyokuwa mwanzoni ilikuwa hairidhishi na mkakubaliana mchezo huu kuchezwa. Kwa nini hasa?
Hali ya uwanja mwanzo ilikuwa hairidhishi, lakini jua liliwaka na tukategemea kwamba hali itakuwa ita stabilize. Lakini kama mlivyoona mwenyewe sasa hivi giza, mvua kubwa, hatuna jinsi nyingine zaidi ya kuahirisha mpira. Na bahati nzuri timu zote zimekubaliana na sisi kwamba tuahirishe mpira.
Hali ya Mbeya ndio iko hivi sasa, na mvua imeanza leo, jana imenyesha pia, leo inanyesha, na kesho kuna mchezo wa ligi kuu tena hapa unaendelea. Na hakika kwa hali hii ndo masika, mvua itanyesha tena. Mmejiandaa vipi kwa hali kama hii?
Kama unavyosema mwenyewe sasa hivi masika ndio imeanza Mbeya. Tutakuja kesho saa 4 tukiona vipi tena hali itakuwa hivi, tutawasiliana na bodi ya ligi watatuambia tufanye kitu gani, lakini nafikiri kama wao wataahirisha watatuambia, lakini kwa kanuni zetu sisi leo tuna haki ya kuahirisha mpira tukisubiria kesho hiyo saa 4. Tukiona kesho saa 4 itaendelea hivyo, bodi ya ligi wataamua vinginevyo, kwa sababu timu zinaendelea na ratiba zingine.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa ikitokea kesho saa 4 tena mvua ikanyesha kubwa kama hivi, mchezo utaahirishwa tena?
Ndio itaahirishwa tena kwa sababu hatuna jinsi. Hii ndio natural hazards, hauwezi kuzizuia.
Kwa hapa timu pale mshakubaliana, timu zinarudi zao mahotelini kwa ajili ya mapumziko na kujiandaa katika mchezo wa kesho.
Ndio tumeshakubali timu zote na makocha wote washakubali kwamba kesho saa 4 kamili wataingiza timu uwanjani.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.